Bana, nyumbani kumenoga na nyumbani kuna mambo mazuri yanafanyika Anasema jana tulilala tukiwa tunasema tulilala tukiwaje?
Na habari njema.
Tukiwa hatuna kitu, lakini tumeamka tuna kitu. Kama unavyoona hapo, ni kuambie tu kwamba huyo ni Shaban Maulidi, mwandishi wa habari UFM Radio. Shaban Maulidi amekuwa mshindi wa pili katika tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu katika kipengele cha ushairi. Amepata zawadi ya cheti na fedha taslim shilingi milioni 7. Zawadi ambazo zimetolewa na Rais mstaafu wa Msumbiji Joaquim Chissano, na tuzo hizo zimetolewa kwa mara ya kwanza zikihusisha vipengele vya uandishi wa riwaya na mashairi. Kwa siku mzuri kweli kweli ndugu yangu bwana.
Hongera sana. Kwa sababu tunaye hapa pia.
Kaka.
Shukrani.
Vipi kaka?
Safi.
Nilivyokuona nikasema hewala. Hongera sana.
Hongera sana.
Asante sana, imekuwa kinyume na matarajio. Sababu badala ya watu wafikirie zaidi bwana, hem tuletea mashairi basi tusome. Watu, kuna mtu amenitumia ujumbe ananiambia bwana, mimi na wewe hatuna ugomvi. Mimi nikamwambia kaka nisamee sana.
Kwanza tueleze kuhusiana na tuzo hizi. Kwa muhtasari ambazo umeshiriki.
Alafu mambo ya fedha yatafuata, tutazungumza vizuri.
Tuzo
Najua mimi na wewe hatushindani.
Tutazungumza mengine yanazungumzika.
Watu hao, unaona?
Kimsingi tuzo ni za uandishi, zimepewa jina la Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere katika uandishi bunifu.
Ndio.
Lakini inahusisha kazi za fasihi andishi. Kwa kuanza wameanza na riwaya pamoja na mashairi. Na ni mara ya kwanza zilitangazwa mwaka jana mwezi wa 9. Ikatolewa nafasi pale watu watume kazi zao kwa maana ya wasanii waandishi wa riwaya na mashairi, na mwisho ilikuwa ni tarehe 31, tarehe 30 mwezi wa 11. Kwa baada ya hapo jopo la majaji likakaa, lilipokaa likatathmini kama miezi 6 hivi. Hatimaye jana ndio ikafika siku ya kutoa hizo tuzo. Basi wakatolewa, na kulikuwa kuna orodha kwa upande wa riwaya na mashairi.
Ndio.
Kulikuwa kuna watu 10 kwa upande wa riwaya na watu 10 kwa upande wa mashairi. Mtu wa 10 mpaka wa 4 hao walipewa vyeti. Na watu watatu, kwa maana mtu wa tatu, wa pili na wa kwanza, wao walikuwa wanapata zawadi ya fedha, kwa maana mshindi wa tatu alipata shilingi milioni 5 na cheti, mshindi wa pili akapata milioni 7 na cheti, lakini mshindi wa kwanza akapata shilingi milioni 10 cheti pamoja na ngao, kwa maana ile tuzo. Lakini vile vile serikali imesema itagharamia kuchapisha ule mswada wake kuwa kitabu na itausambaza katika shule na sehemu nyingine ili yule mshindi aweze kunufaika kupitia uandishi wake.
Kwa hiyo kazi hii ambayo unatuma ni kazi ambayo iko katika hatua gani?
Yule wa kwanza.
Katika hatua ya mswada
Wanaita muswada. Kwa maana ya kazi ambayo umeshaifanya imeshakamilika, lakini bado haijachapishwa ikawa kitabu. Yaani inakuwa bado haijatoka kwa kitabu. Ni muswada tu ambao umeshaandaa, unafikiria labda uhariri upeleke kwa mchapishaji, ndio akishamaliza zile taratibu za uchapishaji ndio kiwe sasa kitabu. Kwa hiyo si kitabu kilichotumwa bali ni muswada.
Mbona kunishtua? Maana mimi mswada ninao.
Matangazo yalitoka na matangazo yalitoka, ila nadhani Kilichotokea ni kwamba mi watu wengi walinitumia, nadhani mnafahamu kwamba maisha yangu kwenye mitandao yamekuwa ni mashairi.
macho.
Kwa watu wakiona ka fursa kidogo tu
Yanahusu.
Mshiriki. Kwa hiyo ilikuja hivyo tukafuatilia na tulijaribu kushare kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu washiriki. Lakini hujachelewa kwa sababu wamesema zitaendelea.
Kwa hiyo itakuwa ni kila mwaka.
Sasa hivi ni kila mwaka na wanafikiria zaidi kuiboresha kwa sababu jana jaji mkuu alivyokuwa akitoa maelezo kuna baadhi ya changamoto ambazo wamekutana nazo, lakini vile vile kuna mapendekezo ambayo wameyatoa kwa ajili ya kuziboresha zaidi, lakini zitakuwa ni endelevu, kila mwaka zitakuwa zinatoka na pengine kitita kinaweza ikaongezeka. Kwa hiyo changamkia fursa hii.
Natamani kusikia japo kwa muhtasari,
Usiache kunitumia bwana hiyo tangazo likitoka.
Kidogo tu kile ambacho uliwasilisha.
Niliwasilisha ni muswada wa mashairi ambao ulikuwa na jumla ya mashairi 60 na niliupa jina la Utu Bora Uzalendo, kwa maana ya jina la muswada, kwa maana kwamba ikishachapishwa kitabu ndo kitaitwa Utu Bora Uzalendo. Kitu ambacho nimejaribu kuzungumza humo.
Ni kutokana na jamii ambayo tunaishi. Tunafahamu kwamba Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini binadamu jinsi tulivyoumbwa, kuna maisha ambayo tunatakiwa tuishi ambayo yanatakiwa kuwa katika utu bora. Sasa ukijaribu kutazama, sisi ni waandishi wa habari, tunafahamu matukio mengi tumekuwa tukiripoti. Kwa mfano mwaka jana ilikuwa ukatili, unyanyasaji, mtu amemuua mke wake, mtoto amelawitiwa, amebakwa, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo sasa mimi katika kazi nyingi ambazo niliandika zilikuwa zinasisitiza zaidi watu kuwa na utu bora, kuachana na hayo mambo, na maana kwamba ukiwa na utu bora maana yake utakuwa na uzalendo. Mimi nilichoamini, nadhani tumesoma fasihi ya sekondari huko kwamba kuna ile falsafa, msimamo na mtazamo wa mwandishi. Kwa mtazamo wangu mimi unaamini kwamba ili tupate uzalendo, ili mtu uwe mzalendo, ina maana lazima utende matendo mema, ina maana lazima uwe na ule utu bora. Kwa utu bora ndo utajenga uzalendo, tutajenga taifa ambalo lina kizazi salama, si vijana ama watoto ambao wamelawitiwa, wamebakwa, si mke ambaye anamdhuru mumewe ama mume anamdhuru mke. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, na kulikuwa kuna mashairi hayo 60 ambayo nimeyasema ndio yanakusanya kwa ujumla kufanya huo mswada ambao
Na kazi yako, adhira unayolenga ni adhira gani, ama ni Watanzania wote kwa ujumla?
Mimi nimewalenga Watanzania wote kwa ujumla, kwa maana kuanzia watoto, kwa sababu kuna mashairi ambayo ukiyasoma, kuna shairi inakwambia mshike sana elimu usimwache aende. Lakini kuna shairi linasema tunza usichana wako. Kuna shairi linasema bora kuoa mapema. Hayo yote yanagusa vijana na watoto.
Naomba useme hiyo nyingine ya mwisho, iseme vizuri Kennedy asikie.
Ile bora kuoa mapema kuliko kuwa mzinifu.
Najua pia anatamani kusikia hata mwanzo wake ukoje.
Hebu hiyo bora kuoa mapema, hebu iseme kidogo. Au kama unakumbuka.
Sasa yenyewe ipo kwenye maandishi, unajua yako mengi, kwa kusema
Kuna yote ambayo unaweza
Huwezi ukayashika yote, au labda yoyote tu ambayo unaweza ukawa nayo karibu hapo. Walau tupate ile ladha kidogo.
Mengine yapo. Sasa ngoja niseme hii ya usiwadharau watu au niseme ya waandishi wa habari.
Wewe utakayopendelea.
Hii ambayo ni tamu, yani ambayo ni nzuri wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nataka naipenda.
Wewe mwenyewe unaipenda.
Haya basi tuchukue hii ya usiwadharau watu.
Ndio.
Sawa.
Hii yenyewe inasema, ninakuita kidawa, keti chini binti yangu. Utu uzima ni dawa, huu ndio utu wangu. Ninalonena ni sawa, ulishike neno langu. Wakubwa ama watoto, usiwadharau watu. Wana tofauti kada, wafupi wapo warefu, awe kaka awe dada, hakuna alo dhaifu. Ukumbuke kila muda, uwapo au wasifu. Wakubwa ama watoto, usiwadharau watu. Utu bora ni salamu, salimia watu wote. Kuwapita ni haramu bila salamu yoyote. Huo ni ubinadamu, tembea nao popote.
Bwana, hongera sana bwana.
Shukran sana.
Nimeona kuna vina hapo nini.
Hongera sana.
Swali langu ni kwamba unapendelea zaidi mashairi ya kimapokeo ama ya kisasa?
Ukiwa mshairi kuna mambo matatu. Kwa sababu kuna ushairi wa kimapokeo ambao unazingatia urari wa vina na mizani.
Ndio.
Kuna ushairi wa kisasa ambao hauzingatii, lakini pia mshairi unaweza ukawa ni mchanganyiko, ukawa na amini zote.
Zote.
Lakini mimi katika kusoma na katika kupenda pengine na walionihamasisha kuingia kwenye hii kazi, nilijikita zaidi kwenye ushairi wa kimapokeo, kwa maana lazima kuwe kuna na mizani.
Urari wa vina na mizani. Ndio maana nilikuwa naona hapo vina na mizani vinashuka. Nani amekushawishi kuingia kwenye fani?
Lazima vifanane. Cha kwanza ni usomaji, kwa sababu tufahamu kwamba malengo makubwa ya hizi tuzo ilikuwa si kupata washindi ama kuonesha nani anajua mwingine hajui.
Maana umezungumzia hilo jambo.
Walioanzisha kwa maana serikali kupitia Wizara ya Elimu kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania TET walifahamu kwamba Watanzania wapo ambao wana uwezo wa kuandika. Kwa hiyo ilikuwa ni kuongeza ari na hamasa.
Yaani ukiachana vitu ambavyo nataka mtu, yani mtu aliye umesema kuna kwa watu ambao wao wamekuvutia.
Mimi mtu wa kwanza aliyenihamasisha anaitwa Shaaban bin Juma Ufukwe, kwa maana Shaban Robert.
Tanzania. Wajina.
Hayo majina niwataja mwanzoni ndo majina yake halisi, lakini Robert ilikuja baadaye kwenye utani.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ndo ambaye alinihamasisha baada ya kusoma kazi zake nyingi, na kilichonifurahisha zaidi ni aina ya lugha ambayo alikuwa anatumia.
Ndio.
Anatumia maneno fulani hivi mazuri, maneno fulani hivi ya kipekee. Unakuta neno kama zumaridi. Unajua neno kama zumaridi sasa hivi limepata umaarufu sana, lakini mimi kwenye mashairi yangu ukiangalia nimelitumia mara nyingi sana, na kuna wakati mpaka nasema huyu ni mwanamke zumaridi, hiki ni kitu zumaridi. Zumaridi ni kitu chenye thamani kubwa sana, kama vile kito, dhahabu, madini hivyo. Kwa kama lugha kama zile ambazo alikuwa anatumia Shaban Robert ndizo ambazo mimi zilinifurahisha zaidi. Nikasema kumbe mimi mwenyewe naweza kuandika. Lakini kabla ya hapo, good luck, ufahamu kwamba kabla ya kuingia kwenye ushairi Mimi nilikuwa naimba hizi nyimbo za Bongo Flava kwa maana nilikuwa nafanya hip hop, lakini baadaye niliamua kuachana nazo nikaamua kuandika. Kwa hiyo Nilikuwa najitafuta na nikajipata kwenye
Bado ulikuwa unajitafuta.
Bana, Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
mashairi. Shukrani sana.
Tutaongea basi.
Tuongee tu sasa hivi.
Unaandika sana chambilecho mmilisi.
Chambilecho mmilisi, haya ni maneno mawili ya Kiswahili. Chambilecho linamaanisha wasemavyo, kwa maana kama unataka kunukuu maneno ya mtu fulani hivi. Kwa mfano ushasikia Waswahili walisema usiku wa deni haukawii kucha. Kwa hiyo chambilecho ni wasemavyo, na hii mmilisi ni mtu yote ambaye anajua lugha, kwa maana kwa Kiingereza good luck na Hilda mnaweza kama mnanifahamu vizuri kwamba ukisema mtu yuko fluent kwenye lugha ndo mmilisi.
Yeah. Basi sawa bwana.
Shukrani sana.
Kwa hiyo umesema tutaongea, sio?
Tukazungumza hata hapa.
Nani ndugu yangu David Wakarungi anakutafuta sana bwana. Anasema simu zake upokei.
Wakarungi tutazungumza kesho.
Utatafutwa sana wakati huu.
Haya bwana, hapo bwana ndugu yetu huyu bwana anahitaji ulinzi manake tayari milioni 7 ziko kibindoni. Mambo ndo kama hivyo. Unaweza ukaona fasihi ama kazi za sanaa zinavyoweza kupatija. Haya bwana, usio na wasiwasi kaka, hamna atakaye
Sipo salama.
Naam, ni Shaban Maulidi huyo mshindi wa pili kwenye tuzo za kazi bunifu za fasihi ambazo zimetolewa. Tumemwona pale alikuwepo waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda na mgeni rasmi akiwa ni Joaquim Chissano aliyekuwa rais wa Msumbiji. Tunakamilisha hivyo, lakini bado matangazo haya yanaendelea, tutarejea na mengine muda si mrefu.
Azam TV, burudani kwa wote.